يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ غيرا أنت للمجد وهذا المجد.
Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji wa Afrika TV, kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo tunaangalia jamii ya wazazi, yani moja katika makundi yanayojenga jamii ni wazazi wawili. Bado tunaendelea kuyachambua zile haki ambazo wamepewa na Uislamu. Shekhe, karibu tena.
Asante.
Nafikiri kabla tujenda mapumziko tulikuwa tuko katika mifano ya watu wema ambavyo walikuwa wakiwatenda wema wazazi wao, na tulikuwa tumeishilia katika mfano wa Abdullah bin Umar.
Naam. Wazazi wao.
Abdullah bin Umar alivyomuona yule kijana ambaye baba yake yule alikuwa ni rafiki wa Umar ibn al-Khattab, akamtenda wema kwa kuthaminisha thamani ya mzazi wake yeye.
Naam.
Nafikiri tulikuwa tuko katika kipengele hicho.
Ndio, naam, huu ni mfano tumeshaumaliza, tunaendelea na mfano mwingine.
Tuendelee na mfano mwingine Sheikh.
Naam, ipo mingi sana.
Tuendelee na mfano mwingine Sheikh.
Ali bin al-Hussein. Ali bin al-Hussein wanasema ni mtu alikuwa na baraka sana, na alikuwa anamtenda wema mama yake kupita maelezo.
Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib.
Ibn Ali bin Abi Talib, ambao alikuwa ni mfano katika kumtendea wema mzazi wake.
Naam.
Lakini watu wakashangaa kitu kimoja, huyu bwana kwa hali na mamake sahani moja. Yaani mamake anakula kwenye sahani yake peke yake na anakula kwenye sahani yake peke yake. Watu wakamuuliza, bwana wewe inakuwaje? Wewe tunavyokufahamu, unavyowatendea, unavyomtendea mamako wema, mbona hutaki kula naye sahani moja? Awaambia, naogopa sije mkono wangu ukaenda sehemu ambayo jicho lake limeshaona pale anataka kumega, mimi nikamega, ikawa mmemuudhi.
Allah, subhanallah.
Angalia watu wamefikia daraja hiyo. Yaani anataka mamake awe huru katika kile chakula, kila anachokipenda ale, asije akawa mama ameona kitu ataka akichukue, yeye akawa ameshakitia mkono.
Yeye akawa ameshakitia mkono. Subhanallah.
Watu wamefikia hatua hiyo katika wema. Tujiangalie sisi tuko wapi. We mamako tu kumpelekea chakula huna nafasi.
Na Shekhe, huu mfano ni mpana zaidi.
Naam.
Watu wanakuwa wanakunotokea munafasa, yani mashindano, hata wakati mwingine katika biashara ya mtu na mzazi wake. Huwa anataka kununua hiki na wewe nawe unaminyana, unaenda kupandisha ile nani ili mradi mzazi ashindwe. Sasa huku tuchukulie kichakula tu, lakini pia mfano huu ni mfano mpana zaidi.
Mpana, naam. Ikiwa mzazi ameshakiona kitu anataka kununua, wewe nawe uenda mbio nenda ukanunue, inaingia katika uququl walidain, kuwafanyia yani vibaya wazazi.
Wewe mzee enda mbio, enda kukinunua kile.
Kwa hiyo watu tuwe makini sana jamani. Hii mifano ya wenzetu inatupa picha ya namna gani sisi tunatakiwa tuwe.
Yaani mtu amekwenda mpaka mifano mpaka kwenye chakula pia anahakikisha namtenda wema hapa mama yangu, namtenda wema mzazi wangu mpaka kwenye chakula, pamoja kwamba yeye za kuwa yeye ndo mnunuzi wa chakula kimekuja pale, lakini pia wakati wa kula nisije nikamuudhi.
Ndio nisije nikamuudhi,
Wangapi wanawaudhi wazazi wao kutokana na chakula?
amletea chakula afa msemea maneno machafu.
Wewe enzi zako mzee si ulikuwa kutulisha ugali tu hapa bana, sima kila siku bana. Leo umeona pilau hizi bana nini? Mtu hana wasiwasi, mtu anazungumza maneno bila ya kuogopa Mwenyezi Mungu.
Subhanallah. Allahu musta'an.
Naam Sheikh, huo ni mmoja katika mifano. Lete mifano.
Anas bin Nudair al-Ashja'i. Anas huyu inasemekana naye kama yule bwana yule alitumwa maji na mzazi wake, mama yake nafikiri kama sikosei. Akaenda ile anakwenda kuleta maji mpaka anarudi amkuta mzazi kalala. Kabaki na kikombe mpaka alfajiri. Kasimama hapo mbele ya mama yake amelala. Kwani wewe mama, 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 maji haya.
Lakini sasa tuangalie Sheikh pande mbili. Pengine nikawa namwamsha kwa wema, labda mzazi wangu alikuwa amelala nikijua ana kiu, au kwa mfano yule bwana mwenye chakula nikijua mzazi wangu labda na matatizo ya ulcers ama kitu gani, na mimi nimekuja chakula na yeye amechelewa au kimechelewa chakula, nimwamshe kwa ajili ya kumtenda wema asije akalala na njaa tukasababisha matatizo mengine. Nalo hili Sheikh aliingia katika wema.
Wallahi inategemea ijtihadi ya mtu kulingana na mazingira kama hayo. Mazingira yanaweza yakahukumu vitu kama hivyo. Kwa sababu unajua usingizi nao ni moja katika vitu muhimu kwa binadamu. Na nafikiri Bwana Anas alichukulia hilo kwamba mama yake ashapata usingizi, amkatishe tena usingizi, ampe maji.
Kabidi tu abaki kwamba labda ataamka, labda ataamka, labda ataamka mpaka asubuhi. Lakini ikitokea ukiona kwamba mama kuendelea kulala kwake kutakuwa na madhara, basi unaweza ukamwamsha.
Kukosa haya maji.
Lakini sasa uamshaji wenyewe nao lazima uwe uamshaji wa kiuzazi, yani kwamba mtoto anamwamsha mzazi wake, siwe tena ni we mama we, we mama we. Wewe mshe taratibu kwa upole.
Wakati chukulia picha hiyo hiyo, mama anavyomwamsha mtoto wake.
Anamwamsha mtoto wake na.
Wenyewe kule wanasema ikishafikia ile baada la asiri kwenda huku mtoto pale, mara nyingi wazazi wanamwamsha ili asije akalala. Ni kipindi kibaya, anasema kipindi cha kuingilia wakati wa baridi wa kupumzika, kwa anaweza kupata madhara ya malaria, homa hizi za nini.
Ndio.
Anavyomwamsha mtoto wake, yani utadhani labda watu kwenye michezo, anaweza akamgonga gonga hivi alafu akamsemea maneno fulani, akamguzaguza mpaka ameamka bado ana, yani kuonyesha ule upendo na utaratibu
Ili asistuke mtoto aamke katika mazingira ya kawaida.
ya kawaida, isije kafikia wakati sasa na yeye naye mtoto naye atakuwa angalia upande huu, sio umefika we mama we umenituma maji we. Sasa kitu ambacho kitamshtua
Ndio hivyo sasa tunasema kwamba ikitokea kwamba unahisi kuendelea mama kulala kwake kutakuwa na madhara, kuyakosa haya maji, basi hapa inabidi muamshe.
unaweza kumwamsha.
Lakini sasa unamwamshaje mama? Hili ni jambo jingine. Lakini ikiwa ni kitu cha kawaida na unajua pengine wakati mwingine pengine mama usingizi kwake ni wa matatizo. Sasa umekuja kumkuta amepata usingizi na uanze kumwamsha, mama mgonjwa sasa amepata usingizi, angalau mwache mama alale.
Labda ni mgonjwa ama na
Lakini sio kwa sisi kwa sasa hivi amelala mama, unaiweka glasi kwenye meza hapo, ukifanya wema utaifunika na kinini, basi wewe enda zako, au akiamka atayaona hapo.
uenda zako, akiamka atakunywa
Lakini zetu mtu kasimama na kikombe anamsubiri mama yake. Kuna mfano mwingine, kuna mmoja simkumbuki jina, mmoja katika watu wema, wanasema amkuta mama yake amelala, na yeye pembeni alipo mama yake kuna tundu kwenye ardhi. Unajua tena nyumba za matope na nini.
za matope na
Sasa yule bwana hajui kwenye ile tundu kuna kitu gani. Akipachimba pale ili aone kwamba ni kitu gani, anaweza akamwamsha mama yake. Basi alikwenda kuweka mguu pale.
Allahu akbar,
Yaani kama nyoka kama nini, basi akitoka asije kwenda kumgonga mama, anigonge mimi.
subhanallah.
Nani anaweza hivyo?
Ngapi mtu anaweza kufika ba mzee, wewe umekula chumvi nyingi bana, wewe kaa uko kwenye hili tundu ile akikung'ata afadhali wewe umeona dunia, lakini sisi kidogo bwana, manake sasa hivi jinsi ilivyo shekhe, sisi tunawalea wazazi wetu ili wafe, lakini hatutaki kuwalea wazazi wetu ili waendelee kuishi kama wao walivyotulea.
Ndivyo ilivyo siku zote. Kwanza hakuna mtoto ambaye anamlea mzazi wake ili aishi,
Tena mtu ukichukua tu asema naye bwana mpaka hatima yake. Mbona uzungumzie hatima? Mbona yale vya kukulea kusema hatima yako? Alikuwa anasema mtoto wangu ili aishi, aendelee vizuri, akue.
ili akue.
Wewe unasema nasubiri hatima ya mzee. Asa huku mtu anaenda kuzuilia, uende ukaeke kidole au mguu kwenye tundu hulijui ni la nyoka au la kitu gani, ili mradi kumzuilia mzee asije akapata na mauti.
Subhanallah.
Wallahi hii ni mifano mikubwa zaidi. Lete mfano mwingine Sheikh.
Bwana Dhabian bin Ali Thauri, huyu bwana anasema alikuwa anasafiri na mama yake kuelekea Maka wakati wa joto ule. Unajua joto la nchi zile za Kiarabu.
Za Kiarabu.
Joto joto, yani mimi zamani wakati tukisoma sira ile ya Bilali ile, kwamba Bilali alikuwa anawekwa kwenye jua kali, anawekewa mawe.
Mawe yameshika moto, lau kama kitawekwa kipande cha nyama la nadhijat kitaiva.
Mimi sielewi. Kinaweza, mimi sielewi kusema kweli. Jua. Hii jua litaivishaje kipande cha nyama na litakuwaje kali mpaka iwe ni adhabu?
Litaivishaje kipande cha nyama?
Kwa sababu unafikiria jua la maeneo yetu hata uwepo masaa 10 si adhabu. Watu wanafanya kazi juani
Tatoka jasho basi.
Lakini nilipokwenda katika zile nchi ndio nilijua kwamba ile jua kweli ni adhabu. Jua sio mchezo.
Chukulia tu Sudani yetu jinsi ilivyo.
Chukua tu Sudani.
Maji jua likishakolea, maji huwezi kuyaoga yanayotoka bombani, mpaka uyaweke sehemu kwanza yapoe, au yachanganye na barafu labda tu yawe ya kawaida uweze kuoga.
Subhanallah. Yapo au ichanganye na baridi. Sasa huyu bwana anasafiri na mamake katika wakati wa joto la namna hiyo. Anafika sehemu joto limepamba moto. Anachokifanya mtoto huyu, anaenda kuchimba shimo. Anachimba shimo mbali kidogo hivi. Anaenda kutafuta maji yalipo, analijaza lile shimo mpaka lije maji, afa mama yake nenda kaingie kule upumzike.
Kupoza. Yani hilo ni jambo wanalitumia sana wakati huo wa nyuma Waarabu, wakati hakuja patikana haya mambo ya vioezi na nini na nini.
Ile joto yani.
Walikuwa hata maswahaba walikuwa na wengine wana madude mabirika yao kabisa. Mwezi wa Ramadhani jua likiwa kali sana, watu wanatumbukia kwenye mabirika yale, watu anapoza.
Pumzika kwenye maji.
Kwa sababu vinginevyo huwezi kuishi.
Subhanallah.
Wengine uko ukiloanisha jitambara afu mtu analiweka kwenye kichwa. Jua sio mchezo, hakuna mkefu, hakuna nini.
Leo tunasema nchi zetu zina joto, hakuna joto bwana.
Sasa kuna joto. Sasa angalia huyu bwana, wewe maji yenyewe sehemu kama ile maji, wewe fikiria ameenda kuyatafuta wapi? Mpaka ya kujaza lile shimo ili mama yake apumzike pale kwenye nini. Wewe leo kumbeba mama yako kwenye gari yako pia unaona kinyaa kwamba mama atapandaje gari hii? Gari model 2013.
Yake vizeezee bwana.
Mimi vizee vizee, mimi na marafiki zangu, mimi sijui na nini. Kwa hiyo watu wawe makini.
Jazakallahu khairi Sheikh. Kabla hatujatoka hapa, labda unaweza kutupatia mifano mingine ili tuweze sasa kuelekea katika mifano ya wale watu ambao kazi yao ni kuwadhalilisha wazazi wawili.
Naam. Naam. Naam.
Naam Sheikh.
Mfano mwingine ni yule bwana yule anaitwa Haiwa, yule bwana alitaja mwanzoni, Haiwa ibn Shureij, mmoja katika wanaochuoni wakubwa wa Kiislamu wakati wake. Anasema akiwa katika halaka ilmia, wako watu wazito wamekaa pale wanapokea elimu. Mama yake anamwambia yalla alqi shaira lidajaji, nenda kawape chakula kuku kule. Anaamka, anazuia darsa, anakwenda analisha kuku, akimaliza anarudi, anafuata amri ya mama.
Lau kama ingelikuwa ni wakati huo, mama mimi shekhe mzima bana, wanidhalilisha bana mbele ya watu.
Mama hunioni, mama hunioni, watu wazima, watu wa nini?
Kumbe alikuwa huu ndio ufahari hasa kuonyesha kwamba mama yangu amekuja na akaniamrisha na nikatii. Na bali hata mzazi hapa anajisikia vizuri kuona kwamba pamoja na utukufu wa mtoto wake mbele ya watu, lakini kumbe pia mimi naweza kumwamrisha akatoka mbio akaenda akafanya, kujisikia vizuri.
Subhanallah.
Jazakallahu khairi Sheikh.
Naam.
Mimi nafikiri sasa tuondoke katika mifano ya watu wema hawa ambao walikuwa wakiwatenda wema wazazi wao.
Naam.
Bila shaka mtazamaji wetu atakuwa amefaidika vya kutosha, na sasa ataanza kuchukua mazoezi ya kuweza kuwatenda wema.
Naam.
Manake shekhe, usichukulie kwamba ni kila mmoja anayafanya haya mambo. Kuna wengine walikuwa hawayajui kwamba Uislamu umetoa nafasi ya kiasi hichi na yeye anatakiwa afanye nini mzazi wake. Lakini leo biidhnillah, baada ya kuangalia kipindi hiki, mambo yatabadilika sasa insha Allah.
Inshallah, inshallah.
Twende sasa katika mifano ya wale ambao kwamba huwatenda vibaya wazazi wao, kwa maana kwamba wao hawafanyi vizuri wazazi wao. Naam Sheikh.
Wanasema wanaochuoni wanapozungumzia wanazungumzia ni madhahiru uququl walidain, ni ile mambo fulani fulani ambayo yanaonyesha au yanadhihirisha ile watu kuwafanyia wazazi wao mambo mabaya au mifano ya mambo mabaya ambayo wazazi wanaweza wakafanyiwa. Katika mambo haya, yani sitoi mifano ya watu, natoa yale mambo mabaya ambayo kwamba hili ukilifanya mzazi wako umemfanyia vibaya. Moja, wanasema kwamba kumliza mzazi na kumhuzunisha. Yani ukifikia hatua umefanya jambo mpaka ukamliza mzazi au ukamhuzunisha, basi jua wewe hapo tayari ushamkosea mzazi kiasi kikubwa sana. Na tena wakati mwingine hata wakati mwingine ukimliza katika haki, bado unatakiwa urudi kuja kumwomba msamaha. Labda uliaji uwe uliaji wa kiucha Mungu, kwa maana labda umetoa mawaidha yakamgusa mzazi mpaka akalia, hili ni jambo jingine. Lakini una jambo wewe la haki unataka kulifanya, jambo ambalo mzazi kwake ni gumu. Kwa mfano, Abdalla, unataka kusafiri, ikiwa ukisafiri wazazi huku wanalia, yani kama safari sio ya lazima, basi unatakiwa safari uiache, na uking'ang'ania utakuwa umewakosea wazazi wako. Na hili jambo lina mfano. Kuna sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anahama kutoka Maka kwenda Madina. Huyu mtu akaja kwa Mtume akamwambia, bwana Mtume, nimekuja kwako ili nihame pamoja na wewe, lakini nimeacha wazazi wangu wanalia. Mtume akamwambia, rudi, rudi kwa wazazi wako, wachekeshe, wacheke kama ulivyowaliza. Sasa huyu amekuja jambo la hija na jambo la ibada, na wakati ule kutoka Maka kwenda Madina kwa jambo la wajibu.
Lakini huyu bwana aliambiwa arudi kwa wazazi wake, kwa maana kuwachekesha, maana ukawaridhishe, uwabembeleze mpaka waridhike na hili jambo. Sasa kama una safari, kama una jambo lolote unataka kulifanya, lakini wazazi wako kwao ni gumu, jaribu kuwaridhisha, tafuta njia zote mpaka waridhike wazazi, alafu ndio ufanye. Ndio tunarudi kule katika swala lile la mke. Wewe una mke umempata, unamwona na sifa zote zinakubalika kidini, lakini wazazi wako hawamtaki. Jaribu kuwaridhisha wazazi wako, wabembeleze wazazi wako, tafuta njia. Wewe ni mtu mzima, waeleze wazazi wako, wabembeleze mpaka wakubali. Sio uambie bwana, mimi nitaoa, mnataka nitaoa, hamtaki nitaoa. Hiyo unaingia katika nini? Katika hukuku liwalidain.
Na hapo hapo katika kuwaliza Sheikh, pia wakati mwingine kama uzungumzia kwamba ni jambo la haki, labda wazazi hawaswali, lakini ukawakaripia mbele ya watu na kuwagombesha mpaka wakalia wale wazazi, na kinachowaliza si ni kule mbele ya watu
Naam, hiyo bado unaingia ni kule kuwakaripia, inaingia katika hukuku liwalidain, kuwaudhi wazazi. Lakini kama utawatolea mawaidha, utakwenda utawaita baba na mama, hebu njooni, ukazungumza swala, umuhimu wake, adhabu za atakayewacha swala na nini, mpaka wazazi wakalia.
ya kuzungumzia swala mathalan.
Hapa hujafanya jambo baya, sababu hapa umelizwa na ile haki unayowaambia. Lakini unawakaripia, unawatupia maneno mabaya, nyinyi hamswali, makafiri wakubwa nyinyi nini wewe. Sasa hapa itakuwa ni matatizo.
Jazakallahu khair. Twende katika mfano mwingine Sheikh. Hii ni moja katika tunasema katika yale mambo ambayo kwamba mtu akiyafanya atakuwa amewakosea wazazi wawili.
Mfano mwingine ni mambo ya amewaudhi wazazi wawili, idkhalul munkarat au muzawalatihima au muzawalatiha amamahuma, yani kuingiza mambo ya munkar.
Naam.
Yani wewe unaishi na wazazi wako, unaleta mambo ya munkar ndani ya nyumba, mapombe nini, hasa hawa mabosi hawa. Bosi huko kwenye wenyewe ashakuwa mlevi, anakuja na mabia na manini, wazazi wake pengine watu wa dini, watu wanaogopa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa wazazi watafanyaje? Wako nyumbani kwa watu, hawana la kusema, wamebaki kusononeka tu. Jamani pombe jamani haram baba, pombe baba ni haram baba. Hawana cha kufanya. Mama yenyewe bwana, inshallah nitaacha, lakini unazileta ndani. Hii ni katika huququl walidain. Kuacha kuswali, wazazi wanakuambia kuhusu kuswali, wewe huswali. Kuna kina mama hapa wamepiga simu katika vipindi vyetu, kwambia bwana, mimi na mtoto wangu mkubwa namwamrisha aswali lakini hataki, nifanyeje? Watoto wafahamu kwamba kitendo hiki ni moja katika masala ya kuwaudhi wazazi wawili. Kwa hiyo mtu asifanye munkar, asifanye mambo ya munkari mbele ya wazazi wake.
Jazakallahu khair Sheikh. Nafikiri hilo pia nalo itakuwa tumeshalifahamu, pamoja kwamba ilikuwa mara ya kwanza pengine mtu alijua, anajua tu hili ni la kwangu mimi, linani husu mimi, wao waliwahusu, mmeleta pombe zangu, mmeleta mtu asiyekuwa kisheria, hawara na nini, hivi yaviwahusu.
Naam.
Kumbe nayo pia wazazi kama wanalichukia lile jambo, basi moja kwa moja katika maudhi ya kuwaudhi wazazi wawili.
Ni moja katika maudhi yani.
Twende katika kitu chengine ambacho labda mtu akikifanya inaingia moja kwa moja katika kuwaudhi hawa wazazi wawili.
Kuna kitu kinaitwa baraa. Sio Kiswahili tunasemaje? Baraa yani kama kuwatenga hivi yani wazazi. Yani pengine labda kwa sababu ya
Kujivua yani tuseme, ama kujiweka mbali na
yani ile unajiweka mbali na wazazi wako, unawatenga, unawanini kwa sababu labda pengine wana jambo la maasi wanalifanya na nini.
tabria ile.
Hii pia inaingia katika huququl walidain. Wazazi ni kuwapa, kuendelea kuwapa tu nasaha mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapoongoza. Tukuta wenzetu maswahaba wameishi na wazazi wao makafiri mpaka wamekufa. Abdullah bin Abdullah bin Abdullah bin Salul. Abdullah bin Salul mtoto wake alikuwa anaitwa Abdullah. Kwa anaitwa Abdullah ibn Abdullah bin Salul. Huyu kwa anajua kwamba babake ni mnafiki na anajua kwamba babake kwa anamuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini yuko pale, lakini hajawahi hata siku moja kumkosea heshima. Na alikuwa anahusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asimkosee mzazi wake, japokuwa alikuwa ndio adui namba moja wa Uislamu. Na siku Abdullah aliposikia habari kwamba Mtume, ilikuwa tetesi tu, kwamba Mtume kaamrisha Abdullah bin Ubay auawe, Abdullah bin Abdullah bin Salul alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, naomba kama umetoa amri ya babangu kuuawa, naomba unipe mimi amri hiyo. Kwa nini? Asema sitofurahi kumuona mtu aliyemuua mzazi wangu Akiwa anatembea hivi namuona, utanipa mtihani, afadhali muue mwenyewe. Wewe angalia thamani ya mzazi ilivyo. Ni kafiri huyu mtu na mtu mwenye maudhi kwa Waislamu na Uislamu kwa ujumla, lakini bado wenzetu walikuwa thamani ya wazazi wao iko katika nafsi zao.
Tupate mapumziko Sheikh.
Inshallah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi inshallah, tukirejea tutakamilisha kipindi chetu.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ غيرا.